Na asante kwa kuitazama Story Mtaani. Hiki ni kipindi kipya kabisa hapa ndani ya Steven Mwalili Exclusive, na tuko ndani ya Mombasa, tuko katikati ya jiji la Mombasa, na kama unavyoona tuko katika mapembe ya ndovu, na hii tunasema ndio gate ya kuingia Mombasa, au sio? Kwa hiyo kwa sababu tuko Mombasa na hii ndio episode ya kwanza, tunazungumzia issue moja ambayo imeongelewa sana ndani ya mitaa yetu kwamba watu wa Mombasa ni wavivu, watu wa Mombasa wanakwenda mambo yao polepole, sijui watu wa Nairobi wako faster faster, vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo tunataka kusikia, je, watu ambao wanaishi Mombasa wenyewe wanazungumziaje hii issue? Na je, ni kweli kwamba watu wa Mombasa ni wavivu au ni story tu zimekuwa zikifanywa na comedians na vitu kama hivyo? Kwa hiyo hii hapa ni Steven Mwalili Exclusive, kipindi kipya kabisa cha Story Mtaani. Wananiita Steven Mwalili. Twende mtaani tusikie wanasema nini. Is it true kwamba watu wa Mombasa ni wavivu ama mambo yao pole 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 pole?
Mombasa ya papasa, sema kweli.
Shida ni nazi, pengine najua wakishakula nazi.
Ndio tunakula hapa.
Sasa maharage ya nazi, mafuta mafuta, shida ni nini?
Hizo ndio hizo.
Mombasa ni raha.
Sira imechange, imechange sana.
Okay. Sure.
Yep, imechange.
Mombasa nimekaa kwa muda wa miaka kama 6 hivi so far. Yeah.
Sasa hii issue kwamba watu wa Mombasa ni wavivu, is it true?
Kidogo hilo swala kana kwamba iko na ukweli ndani yake, iko na ukweli ndani yake kinyewe kulingana na hapo Mombasa na Nairobi kidogo unapata kidogo watu wa Mombasa kidogo they are a little bit slow.
Sio ukweli.
Si kama vile wamejikaza, si kama vile watu wa Nairobi vile kidogo watu wa Nairobi kuna vile wamejikaza kaza kidogo, wako speed speed something of a sort.
Sasa watu wameshiba, watu wameridhika ama nini Mombasa bwana?
Sijui pengine ni nasikianga Waswahili wanasema shida ni nazi, pengine najua wakishakula nazi
Oh.
wakikula nazi sana saa zingine inafanya wanakuwa slow slow kidogo something of which I don't know, I don't have the proof.
Okay.
Watu wa Mombasa wenyeji wenyewe hawapendi kufanya kazi. Wageni wakija ndio hufanya kazi.
Wow.
Sasa si tukikuja huku si tunabidika kufanya kazi. Watu wa Mombasa wanapenda kukaa baharini kule, hawafanyi kazi,
So watu wa Mombasa waliozaliwa Mombasa ndio wavivu, waliokuja ndio wenye bidii.
ndio wenye bidii, kwa sababu wale wenyeji hata kukinyesha hawatoki kwa nyumba.
Wewe kwa nini ulikuja Mombasa? Mbona ulitoka ukaja Mombasa?
Nilisikia Mombasa ni Mombasa raha, kafikiri kuna pesa, nikafikiri raha ni zaidi ya kule tunaishi nyumbani. Nilipofika hapa nikakuta hakuna raha inaishi hapa. Hapa ni shinda tupu.
Ile chakula wanakula inafanya wanalegea. Wamependa vitu wa nazi na mafuta mafuta. Unasikia? Sasa unapata ukitoka kule feri, mtu akifika ndani ya feri hivi ashajibwaga chini, kwa vile amekula mafuta mpaka hana nguvu. Unaona? Lakini sasa mpaka tuangalie huku na kule, na sisi kama watu wa bara, ile chakula yenye tunakula huku ni hiyo hiyo, sio kama ile ya bara.
Lakini useme wa bara because wewe kama Mombasa pia ni mtu wa Mombasa.
Nasema ile chakula ya bara, hakuna chakula ya bara hapa Mombasa, ni hiyo hiyo yao ndio tunakula hapa.
Okay. Sasa maharage ya nazi, mafuta mafuta, shida ni nini?
Hizo ndio hizo ndio tunakula, huwezi pata ya bara. Sasa pia sisi ni kama hao eh.
Sasa chakula ndio issue.
Chakula ni ishu, alafu na kazi ni ishu eh.
Sasa tukisema maybe wanakaa idle ama wanakuwa vivu juu hakuna job, maybe utasemaje hiyo?
Ile kitu inafanya wanakuwa idle, mi naweza sema ni mambo ya chakula hii wanakula, hiyo tu.
Hiyo tu. Okay.
By the way, life ya different ukicompare na Kisumu, hii life ya Mombasa, Kisumu, Nairobi. Unapata turnout ya watu iko low 'cause saa 4 duka haijafungwa. Nairobi, I tell you, nikitembea street by 5 watu wako rada. Kisumu, angalia vile watu wanamimina pale railways wakienda town kuhustle. Na Mombasa je, unaona feri inaanza kuload kitu 7. Watu yani unapata yani watu wana uvivu.
Wakati duka ya Nairobi inafunguliwa, duka ya Mombasa bado imefungwa.
Imefungwa cause kama wale by 5 mtu anaweza nunua kitu kwa shop. Hapa ukifungua 5 nani yako mjini mwenye expect anunue? Hakuna.
Mombasa ni raha, maanake kutoka kitambo hata wakati wa mababu zetu wanasema Mombasa raha, Mombasa raha. Is it raha kweli?
Mombasa imechange cause by now ungenipata hapa. Ningeshapata hawa ndugu zangu. Wangeshafunga kazi, mtu ashajaa, lakini sasa do unapata una hustle ukiangalia kule nyuma situation vile iko, hii baada ya ingiani.
Itabidi hata wengine sometimes inabidi wanalala.
So si raha.
Si raha mwazi.
Kidogo hali ya Mombasa sasa hizi hamna pesa. Kwa biashara kuna vile kuna changamoto. Manake kidogo kwa kipindi kimepita hatujakuwa na investors. Kuna strong investors Mombasa, so hamna pesa.
Lakini bahari bado iko pale pale, beach iko pale pale.
Sasa kaka, lakini bahari iko, lakini kama Mkenya lazima ukuwe na pesa ndo starehe.
Oh.
Hata kama bahari ipo.
Okay, kwa hiyo Mombasa si raha tena.
Mombasa si raha tena.
Mombasa sio raha. Mombasa imekuwa tight. Unasikia?
Okay.
Kwa vile hata sasa hii ukitembea Mombasa utapana hakuna kazi. Eh. Kazi ni kuzurura tu. Angalia vile maboys wako idle. So unaona vile wamepangana ni kama wanawake wanajiuza sokoni. Hakuna kazi. Kazi ingekuwa ungekuwa kila mtu sahii ako busy.
Yeah.
Eh.
Mombasa ni raha. Kwa venye wewe unajiwekea kiraha chako, unaona? Kama unafanya kazi yako kwa poa, Mombasa raha. Everywhere kuna raha, unaona? It's the way you put yourself and discipline yako.
Nimeongea na watu wengi wanasema Mombasa si raha tena. Sasa unasema ni raha, at least na get kitu tofauti.
Si raha tena. Okay. Unajua kama hakuna pesa, hakuna kitu ita flow. So mimi nasema okay, saizi it's everywhere. Kama umeenda kutu kwingi utajua hakuna do na utakuwa na raha. Kama una pesa una raha kweli. But health wise, uko health wise uko poa. Uko poa. Pesa sio kila kitu.
Okay. Mwisho kabisa tuzungumze biashara yako, maana unafungua saa ngapi, unauza nini, inaitwa aje, iko wapi?
Okay, biashara yangu inaitwa Wagner Enterprise, niko Fantasy Building, ground floor. Ukiingia huku juu kuna masaluni, nauza accessories, watches, dresses, chain, name them. And also I do car tracking.
Anyway, hizi ndo issues ambazo ziko mtaani. Umekuwa na issue yote mtaani unataka kuizungumzia, tuko hapa. Hii hapa ni Steven Mwalili Exclusive. Ulikuwa unatazama Story Mtaani. Kumbuka next episode tutakuwa tunazungumzia kitu kingine tofauti hapa hapa ndani ya Steven Mwalili Exclusive. Ingia katika Facebook page Steven Mwalili Exclusive, like, nafanya kila kitu chochote unaweza kufanya, like, comment, anything. Nenda katika YouTube channel Steven Mwalili Exclusive na usisahau www.stevenmwalili.com, utapata stories zote exclusive. Next time naweza kuwa mtaani kwako, tunakuja. Keep it locked. I'm Steven Mwalili.